Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tukiwa tunaendelea tena leo katika halaka mpya ambayo inazungumzia hadithu almuamalat. Kama tulivyotangulia kuzungumza katika siku zilizopita katika vipindi vyetu hii kuzungumzia kuhusiana na taamul ma'a nas, kama tulivyoona hapo mwanzo kwamba mtu ili awe mcha Mungu lazima awe mwema kwa Mwenyezi Mungu, kadhalika pia vile vile awe ana tabia njema, awe ana uwezo kutaamal na ndugu zake kwa tabia zilizokuwa nzuri. Lakini ili uone Uislamu haujaishia kwamba eti mtu awe mwema tu kwa binadamu wenzake, bali hata kwa wanyama, hata kwa wanyama yadhihiri utu wako, usije kawa kwa watu ni mwema, lakini paka wakikuona tu ukimbia. Umeona kuna baadhi ya wanyama hao asili yake ni wanapenda watu, paka, njiwa, lakini kuna watu namna walivyokuwa na kaswatul unf, walikuwa na ugumu wa ukakasi wa kuishi na viumbe. Akionekana na paka tu paka anakimbia. Mtume wa sallam anatuambia katika hadithi ya Abi Ya'la Shaddad bin Ausi radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amejalia kwenye kila kitu. Allah amejalia ihsan ambayo ndio wema huo, kila kitu wewe uwe mema. Alafu angalia Mtume alipozungumzia kwamba Allah amejalia kwamba kwenye kila kitu kwatakiwa kuwe na ihsan, kuwe na wema, akasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ikiwa mwaua pia uweni vizuri. Fa idha inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu aldhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyuriha dhabihatahu. Subhanallah. Angalia miongoni mwa mazuri ya Uislamu, miongoni mwa tabia za Uislamu, Mtume anazungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kwenye kila kitu kuwe na wema. Wema ni ihsan, uzuri, tabia. Akasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ikiwa mwaua uwe ni vizuri. Waua lakini pia uwe vizuri. Mwache mtu kama ana kiu cha maji anywe, mwache mtu kama ana wasia ausie, mwache mtu kama anataka kunong'ona na Mola wake mara mwisho anong'one. Fa ahsinu alqitla, uwe ni vizuri. Wa idha dhabahtum, katika wanyama hapo, na ikiwa mwachinja, fa ahsinu dhibha, hata kama wachinja watoa roho ya kiumbe, lakini pia itowe vizuri, usinyofoe kama vile wanavyonyofoa washirikina au waganga. Kuta mtu kuku amchinja na meno alafu anatupa huko. Namna ile dini imekataa. Waua wachinja, lakini chinja vizuri. Waliyuhida ahadukum shafaratahu, na mmoja wenu miongoni mwa adabu za kuchinja, basi kile kisu kiwe kinakoa. Waliuriha dhabihatahu, na akistareheshe kile kichinjwa chake. Subhanallah, huu ndio Uislamu na hizi ndio akhlaqu za Kiislamu, na ndio maana imekatazwa wewe wachinja. Mfano kama twajisahau sana wengi katika siku za udhiya, wakati mwingine unaweza kumwona mtu ameletewa mbuzi, ana mbuzi kama 100 achinja. Kwa hiyo anaona tabu kujistiri na kumwaga damu. Wamkuta mtu kwamba achinja mnyama, wakati wanyama wengine wako pale pale wanamwangalia ndugu yao namna anavyochinjwa. Tunajisahau sana katika hili. Kumbe ukichinja asione damu ya mwenzake, unamuua kabla hujamchinja. Ndugu yangu, tusifike na hizi tabia ili tuweze kubakisha matendo yetu na uweze pia kuwa ni mtu mzuri, unatajwa vizuri hata ukiondoka. Shukran wa barakallahu fikum. Inshallah nikutakie kheri, tuonane kwenye kipindi chingine kijasho. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.